Wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Sehemu hii ya pili ni sehemu ambayo tunayapitia sasa yale masuala yenu ambayo yametufikia kwa siku ya leo ili tuweze kuyapatia majibu insha Allah. Leo hii tulianza na Ukhti Husna kutoka kule Ujiji Kigoma. Anaulizia kwamba iwapo mzazi ameacha wasia. Mzazi ameacha wasia kwamba anapofariki basi mirathi isigawanywe mpaka atakapokuwa amehijiwa. Sasa anauliza kwamba iwapo kwamba watu wale warithi watagawanya mirathi hiyo pasi na kutekelezwa wasia huo, je, watakuwa wamefanya makosa katika jambo hilo? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, itakuwa amefanya makosa iwapo kwamba hiyo ilikuwa ni hija yake ya Uislamu, ndio hija yake, kwa maana kwamba huyo mzazi atakuwa alikuwa hajahiji, ilikuwa hajahiji, basi akawa ameagiza kwamba mali yake kabla ya kugawanywa basi ihijiwe, ni jambo ambalo kwamba ni lazima, na hata kama alikuwa hakusema hilo, lakini inafahamika wazi kwamba anawajibikiwa na hija na alikuwa hajahiji, basi jambo la kwanza kabisa ni kutekeleza hilo deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kutekeleza hiyo ibada. Sasa iwapo kwamba watoto warithi watafanya khiana katika hiyo, waelewe kwamba wanachokifanya ni dhulma ya kumdhulumu mzazi wao wa kutekelezewa hili jukumu ambalo alilotakikana kutekelezewa. Kwa hiyo inapaswa kwamba iwapo kwamba aligawanya hizo mali warejeshe sehemu ya mali hiyo ili aweze kuhijiwa huyo mzazi wao, aweze kumhijia mzazi wao. Hili ni jambo, kwa sababu hicho alichokichukua si haki yao. Sehemu hiyo ambayo alipaswa kwamba atekelezewe ibada hiyo si haki yao. Kwa hiyo hilo wanapaswa kwamba walielewe. Na hapa vile vile tutanabahishe ndugu zangu katika imani, nchi zetu hasa nchi nyingi zetu za Afrika Mashariki, madhhab ambayo ni said katika au madhehebu ambayo imeenea ni madhehebu ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu pamoja na maimamu wengine waliotangulia. Madhehebu ya Imamu Shafi wanaona kwamba hija haimwajibiki mtu kwa papo kwa papo. Kwa hiyo inaweza akawa na uwezo mwaka huu lakini asije akahiji mwakani. Lakini tuelewe kwamba kuna baadhi ya madhahibu ambazo zinaona kwamba hija ni wajibu ala alfauri, kwamba mtu anapopata uwezo tu mwaka huo huo basi anawajibika kutekeleza hija pasi na kuichelewesha. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia, pamoja na kwamba pengine sisi huku madhhabu ya Shafia anaona hivyo, lakini tunawaomba sana, tunahamasisha sana kwamba mtu anapopata uwezo basi ahakikishe kwamba anafanya haraka kutekeleza ibada hiyo, kupata kutekeleza ibada ya hija, ili asije akaingia katika hatia hiyo ambapo ataacha pengine wasia au pengine watafikiria kwamba watu labda watamhijia na watu wasifanye hivyo, akawa hakutekelezewa ibada hii ya lazima inayopaswa kutekeleza. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa hilo kwamba watu tujihimu kutekeleza ibada ya hija. Kwa kweli nchi zetu, hasa nchi yetu ya Tanzania, ina matatizo, ina udhaifu mkubwa sana watu kukimbilia kwenye ibada ya hija, na ndio maana unakuta kwamba idadi ya mahujaji katika kutoka nchi ya Tanzania siku zote ni idadi ambayo ipo chini ya kiwango ambacho tulichokadiriwa kupewa idadi ya watu wa kupeleka ibada katika ibada ya hija. Kwa hiyo tujitahidi kutekeleza ibada ya hija kama vile vile tunavyotekeleza ibada nyingine au kwa ubora zaidi. Zainab kutoka Dar es Salaam anauliza kwamba je, mtu anaweza kuoa mtoto wa binamu yake? Tunajua kusema kwamba mtoto wa binamu yake kwa maana ya kwamba mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Iwapo kwamba mmoja wa wazazi hao, baba mkubwa ana mtoto wa kike au ana mtoto wa kiume na mwenzake baba mdogo ana mtoto tofauti na huyu, wanaweza kuoana kwa mujibu wa sheria. Sheria inaruhusu kuoana watu wa namna kama hiyo, na hilo hakuna tatizo lolote, bali.
Tueleweni hili, tuelewane, tulielewe vile vile. Bali huyu mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa anaweza kumwoa mtoto wa kaka yake binamu. Naomba tuelewane hilo, tuelewane. Mtoto wa baba mkubwa au baba mdogo anaweza kumwoa binti ya mtoto wa kakake binamu. Tuelewana? Kwa maana ya kwamba tuna Juma Nasor na tuna Ali Nasor, Ali Nasor na Juma Nasor. Hawa watoto wao, mtoto wa Juma Nasor anaolewa na mtoto wa Ali Nasor, anaolewa, hilo halina tatizo. Lakini vile vile upo uwezekano kwamba mtoto wa Ali Nasor akaoa mjukuu wa Juma Nasor ambaye ni mtoto wa nani? Mtoto wa kaka yake binamu, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwozesha binti yake Fatima radhiallahu anha, alimwozesha Saidina Ali ambaye Saidina Ali ni mtoto wa binamu yake, mtoto wa ami yake, ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ami yake, lakini akamwozesha binti yake. Kwa hiyo tunaangalia haya kwa sababu kuna baadhi ya wakati, kuna baadhi ya makabila yanaona kwamba huwezi kuoa mtoto wa binamu, au huwezi kuoa mtoto wa mjomba, au huwezi kuoa mtoto wa shangazi, au huwezi kuoa mtoto wa mama mdogo, sijui simba na nini na chu. Maneno haya ni maneno ya kiada na mila za watu, lakini sheria ya Kiislamu haizuii kufanyika hilo. Sheria ya Kiislamu haizuii kufanyika ndoa ya namna kama hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo napaswa kuelewa. Husna ni Zainab kutoka Dar es Salaam huyo, na watazamaji kwa ujumla tuweze kuelewa hilo. Kuna watu maalumu ambao tumekatazwa kuoa na watoto wa binamu hasi katika watu ambao tumekatazwa kuoana. Umu Mariam kutoka Tanga anaulizia, anasema kwamba tunaona kwamba wakati wa sala ya dhuhuri unatoka kwa kuingia wakati wa sala ya alasiri, na hivyo hivyo wakati wa sala ya magharibi unatoka kwa kuingia wakati wa sala ya Isha. Sasa yeye anauliza kwamba wakati wa sala ya subhi nao unatoka kwa kuingia sala ya dhuhuri. Hii ndio jumla ya swali lake. Tunajibu kusema kwamba hapana Umu Mariam, hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sala ya subhi wakati wake ni tokea pale ambapo alfajiri ya kweli imeingia, alfajiri ya kweli imeingia mpaka pale mwisho wake kabisa ni pale ambapo jua litakapokuwa limeanza kuchomoza. Jua likichomoza, basi huo unakuwa ndio mwisho wa wakati wa sala ya subhi kwa mtu ambaye kwamba hana udhuru. Kwa hiyo huo ndio muda wake, na haiwezekani kwamba useme wewe sala ya subhi nitakuja kuisali saa 1 au saa 1:30. Iwapo kwamba kumetokea dharura, labda kupitiwa na usingizi na vitu vya namna kama hiyo au kusahau, basi utasali wakati ambapo utakapokumbuka. Lakini kiasili muda wake ni pale ambapo alfajiri ya kweli inapoingia na inaendelea wakati mpaka inapofikia wakati ambapo jua linachomoza, hapo inakuwa ni mwisho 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 kabisa wa wakati. Anauliza swala, anauliza vile iwapo kwamba mwanamke atasali kabla ya watu walioko msikitini kuadhini, je, atatakikana kuadhini au atakimu tu na kusali? Tunajibu kwa kusema kwamba wanazuoni wana kauli nyingi kuhusiana na mwanamke kuadhini na kukimu wakati wa kusali. Kwa hiyo wakati wa kusali, wako ambao wanaona kwamba inapaswa kwamba mwanamke kama alivyo mwanamume basi inapendezesha hivyo hivyo afanye, lakini baadhi wanazuoni wanaona kwamba si hivyo, mwanamke alazimikiwi na kuadhini wala kukimu baadhi, na wengine wanaona kwamba anaweza kukimu. Kwa hiyo iwapo kwamba atasali iwapo kwamba atasali kabla ya adhana, anaweza akaadhini Adhana ambayo anajisikia mwenyewe, na vile vile akakimu halafu akasali. Na iwapo kwamba ataacha hayo, bado sala yake itakuwa ni sahihi, hakuna tatizo lolote. Salumu kutoka Dodoma anaulizia kwamba wakati Imam Khatibu siku ya Ijumaa anapokaa kitako, sisi maamuma tunatakiwa kufanya nini? Tujitahidi kuomba dua, tujitahidi kuomba dua katika wakati huo, ndani ya kipindi hicho, basi tuombe dua, tumtake msamaha Allah na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kheri ambazo tunazihitaji na atukinge na shari. Tutumie vizuri kipindi hicho, kwa sababu huenda ni wakati ambao dua inajibiwa. Anauliza vile vile swali lake lingine, ndoa ambazo zinapatikana kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Muislamu na Mkristo. Je, inakuwaje ndoa za namna hii? Ndoa za namna hii ni tuzungumze katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume asiyekuwa Muislamu. Hili ni jambo ambalo sheria ya Kiislamu hailikubali, na hakuna ndoa ya mwanamke wa Kiislamu na mwanamume asiyekuwa Muislamu. Hakuna ndoa ya namna hiyo. Na iwapo kwamba hata itafanyika ndoa ya namna hiyo, basi si ndoa inayokubalika kisheria. Watakuwa tu hao wamekaa wanazini, wanafanya uzinifu, na huyo aliozesha kwa namna yote ule tu amewarasimishia huo uzinifu. Na tuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na uchafu wa namna hiyo, na vile vile tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awazindue akina dada, wanadada wa Kiislamu wasije thubutu kuolewa na mtu ambaye si Muislamu. Kuna upande mwingine kuhusiana na mwanamume wa Kiislamu kuoa Mkristo, Wakristo hawa ambao tunawafahamu. Wanazuoni wanatofautiana kwamba je, Wakristo hawa tunawajua leo hii wanaingia katika kundi la Ahlul Kitabi? Kwa sababu Muislamu mwanamume anaruhusiwa kuoa mwanamke katika Ahlul Kitabi. Sasa Ahlul Kitabi, sasa je, hawa Wakristo tuliokuwa nao hawa, je, wanaingia katika Ahlul Kitabi? Baadhi wanazuoni wanaona kwamba wanaingia katika Ahlul Kitabi kwa sababu wanaitakidi yale waliokuwa wakiyaitakidi Wakristo wa zama hizo huko nyuma kulipotajwa Ahlul Kitabi. Kwa hiyo nao ni wanaingia katika Ahlul Kitabi, na wengine wanaona kwamba hawaingii katika Ahlul Kitabi kwa sababu nyingi sana. Kwa hiyo hivyo hivyo tunasema kwamba lililo zuri na linalotakikana ni kuhakikisha kwamba hata mwanamume wa Kiislamu asioe mwanamke ambaye si Muislamu. Hili ndilo linalotakikana, asioe mwanamke ambaye si Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kwamba fadhfar bidhati din, tafuta wewe yule mwanamke ambaye atakuwa ameshikamana vizuri na dini yake ya Kiislamu, huyo ndio mwanamke wa kuoa. Tarbat yadak, wewe utabarikiwa, utaishi katika hali za baraka. Lakini wapo baadhi ya watu ambao walisema kwamba hawa Wakristo tuliokuwa nao katika zama zetu ni Ahlul Kitabi, wakaoa baadhi. Tunawaona hali zao ngumu walizokuwa nazo juu ya malezi ya watoto wao. Hujui mtoto huyo ni Muislamu au si Muislamu, hujui mtoto huyo yuko katika hali za namna gani. Kwa hiyo tusithubutu kuingiza mikono yetu katika maangamivu. Wala tulku biaidikum ila tahluka, tusijiingize katika maumivu, maangamivu sisi wenyewe. Tafuta mwanamke ambaye Muislamu ameshikamana vizuri na Uislamu wake, huyo ndio mwanamke wa kuoa. Wewe unakwenda kutafuta mtu ambaye kabisa si Muislamu. Huyu Muislamu ambaye ni Muislamu ni asi, tunakushauri asi ambaye ni asi usimwoe, tafuta ambaye ameshikamana vizuri na dini yake, huyo Muislamu. Sasa inakuwaje tena mtu unakwenda kuchukua mtu ambaye hata si Muislamu? Utakapopata watoto, yeye ndiye mlelezi wa watoto wako. Watoto wako unafikiria wataishia wapi? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalijibu hilo kusema kwamba kwanza mwanamke wa Kiislamu haolewi na asiyekuwa Muislamu, na hata ikisema kwamba kumetokea ndoa ya namna hiyo, basi hiyo ndoa haitambuliki katika Uislamu, ni uzinifu uliorasimishwa. Na mwanamume wa Kiislamu tunasema kwamba na yeye hata akisema kwamba hawa Wakristo tuliokuwa nao ni Ahlul Kitabi, tunamwambia kwamba vile vile fadhfar bidhati din, tafuta yule ambaye alishikamana vizuri na dini yake ya Kiislamu, huyo ndiyo akumwoa, na usitafute mwanamke ambaye utakuja kupata watoto ambao utashindwa kuwamiliki na kuelekeza vile unavyotaka. Hilo ndio ambalo tunalojibu ndugu Salum. Ummu kutoka Zanzibar anaulizia kwamba je, tunaposujudu tunatakikana tuanze kutanguliza magoti au kutanguliza mikono? Kutanguliza magoti au kutanguliza mikono? Ummu kutoka Zanzibar, kuna hadithi ambazo baadhi wanazuoni wamejaribu kuzifahamu, pengine wakizitia dosari baadhi ya hadithi na vile na hivi na vile, lakini hadithi tunasema kwamba hadithi zote ni sahihi, hadithi zote ni sahihi, na tunasema kwamba hadithi inayosema kwamba uanze kuweka kutanguliza magoti, anaweza kufanya hivyo afanye hivyo, na yule ambaye anatanguliza mikono atangulize mikono yake, hakuna tatizo katika hilo, na hadithi ziko wazi. Na ambaye zinamchanganya bado hajaishi nazo vizuri hadithi hizi, hajaishi nazo vizuri. Kilichokatazwa kwenye kuteremkia mikono ni kule mtu kujitupa wakati wa kuenda katika rukuu, kwenda kwenye sijida, kama anavyojitupa mnyama, ndiko ambako kulikokatazwa. Lakini hapo kwamba anakwenda katika utaratibu uliokuwa mzuri, silo ambalo kwamba lililokatazwa. Lilokatazwa ni kujitupa wakati wa kwenda kwenye sijida kama ambavyo anavyojitupa mnyama, huko ndiko kulikokatazwa. Lakini wapo ataanza kutanguliza mikono, lakini akenda katika hali ya kawaida, basi hakuna tatizo katika hilo, na atakuwa amefanyia kazi hadithi zote mbili, na hadithi zote mbili ni sahihi biidhnillahi taala. Kwa hiyo hakuna tatizo vyovyote utakavyokuwa umefanya katika hilo, fanya na hakuna tatizo lolote. Anaulizia swali lake la pili, anauliza kwamba unapoomba katika dua ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, akuongezee, akupe umri mrefu, akuongezee umri. Unakuwaje, kunakuwaje kuongezeka kwa umri? Kuongezeka kwa umri, aina ya kwanza kabisa ambapo hakuna shaka ni kupata baraka ndani ya umri wako. Kupata baraka ndani ya umri wako, na hili ni jambo ambalo linapatikana mtu kadiri mtu unavyojitupa katika kufanya kheri, unapojikita katika kufanya kheri, basi umri wako unakuwa ni umri wenye baraka, wenye baraka. Na tunaona kwa hakika kuna watu wameishi umri mdogo sana, lakini ukija ukiangalia kazi walizozifanya kwa kweli unakuta kwamba ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano tukizungumzia mtu kama vile Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Imamu Nawawi Allah amrehemu na mwenye radhi, mmoja katika wanawazuoni wakubwa kabisa. Huyu bwana amefariki akiwa ndio umri wake ndio mwanzo anaingia katika miaka ya 40. Anaingia katika miaka ya 40. Lakini hebu angalia Imamu Nawawi na umri wake huu mdogo ambao wengi wetu tayari tumeshaanza kuvuka. Lakini namna ulivyobarikiwa umri wake Imamu Nawawi amefika mahala akafanya kazi ambayo leo hii Imamu Nawawi huwezi kuingia katika nyumba yoyote ile ya Muislamu katika ulimwengu huu wa Kiislamu ambaye anajishughulisha kidogo tu na Uislamu wake, isipokuwa utamkuta Imamu Nawawi yumo ndani yake. Kwa maana ya kwamba maandishi aliyoandika Imamu Nawawi yamo ndani ya nyumba ya kila Muislamu anayejishughulisha kidogo tu na Uislamu wake, basi utakuta kwamba Imamu Nawawi yumo ndani yake. Angalia ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotia baraka umri wake kutokana na, insha Allah tutaraji hivyo, ikhlasi yake aliyoifanya na namna jitihada zake alizozifanya. Umri ukawa ni mdogo sana, lakini kheri alizozifanya ni nyingi, ni nyingi mno, na wako wanawazuoni wengi na wengi na wengi wengi sana. Kwa hiyo hawa walipewa wale umri wao, japo kwamba kidhahiri ulionekana ni mdogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliutia baraka umri wao. Ukimwangalia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi wa radhiyallahu anhu, huyo mwanachuoni naye namna ambayo maisha aliyoishi na nini, lakini angalia ni mangapi ambayo ameandika na kuachia athari kubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu, na wengi na wengi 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 katika wanazuoni umri wao uliongezeka baraka. Na swala lingine nabaki kwamba je, kuongezeka Kuongezeka kwa baraka tu au kuongezeka vile vile, badala ya 10 ikawa ni 15, badala ya 15 ikawa ni 20. Hili ni mahala ambapo kwamba kuna nizaa kwa wanawazuoni wa itikadi namna ya kuziunganisha au kuziweka pamoja nususi zilizokuja kuhusiana na kuongezeka umri. Kwa hiyo tuchukulie hili la mwanzo ambalo kwamba ni kupata kuongezeka baraka ndani ya umri, hili ambalo takribani ni linakubaliwa na wanawazuoni wote, tulitumie hilo kwamba hilo, ama hili lingine ambalo ndani yake lina maelezo mengi ya wanawazuoni, tuliache mpaka pale utakufika wakati ambapo wa kuweza kuliangalia kwa undani zaidi na kulipatia ufafanuzi zaidi huko mbeleni insha Allahu taala. Anauliza kwamba swali lingine, mtu asiyefanya ibada lakini akawa amepata ugonjwa, je, ndani ya kupata huku ugonjwa, kwa sababu kupatwa na ugonjwa akupata mitihani mbalimbali ikiwemo ugonjwa ni katika sababu za mtu kusamehewa madhambi yake. Sasa mtu ambaye ni mvivu katika ibada naye pia husamehewa madhambi yake? Najibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba mtu ibada ambazo kwamba ameacha kuzifanya hazijamtoa katika Uislamu, basi mtu huyo naye tutarajia kwamba iwapo kwamba ataishi nao mtihani huo kwa uzuri, mtihani anayoipata ataishi nayo kwa vizuri, kwa kiasi ambacho mitihani hiyo ataishi nayo kwa subira, kwa kusubiri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfutia sehemu ya madhambi yake. Ama yule ambaye ameshatoka kabisa kutokana kujitenga kwake na ibada zikamtoa katika Uislamu, huyo sasa ni mtu mwingine ambaye hasamehewi madhambi yake. Lakini ambaye amebaki katika Uislamu, ijapo kwamba ana uvivu katika sehemu baadhi ya ibada, lakini ibada hii ya mtihani wa ugonjwa na mfano wake akaivumilia vinavyostahiki, basi tutaraji kwamba naye insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Mama Abubakar kutoka Dar es Salaam anaulizia kwamba mwanamke ambaye hana mahusiano na mume wake kwa kipindi kirefu, anapopata mume anataka kumuoa, je, anaweza kuolewa? Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza katika Uislamu hapasi mtu kukusudia kumwoa mke wa mtu mwingine. Hili ni jambo ambalo linapaswa kwamba kueleweka. Na mtu kuwa mbali na mke na kuwa mbali mke na mume kuwa mbali au kutokupata huduma haina maana ya kwamba ndoa ndio imekufa. La, hapana, hapana. Haipasi kuwa hivyo, haipasi, haitakikani kufanyika hivyo, lakini haina maana linapofanyika hivyo kwamba ndoa ndio imekufa. Hapana, ndoa inabakia kwamba ndoa mpaka itakapopatikana ima talaka au kuvunjwa ndoa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo inapotokezea, tunachosema inapotokezea kwamba mwanamke na mwanamume hawaelewani, hawana maelewano, watafute namna ya kusuluhisha tatizo hilo ili ifike mahala ima waendelee na maisha ya ndoa, ima ndoa hiyo ife. Lakini wasibaki tu kila mtu anajikalia kivyake. Wewe mwanamume gani ambaye ni mwanamume kweli, wewe ni mwanamume rijali wewe ambaye mke wako wewe huna mahusiano naye, huna mawasiliano naye siku, wiki, miezi, wewe ni mwanamume wa namna gani? Wewe ni mwanamume ambaye kwamba ni youth ambaye hata pepo wewe kama itazingatiwa, itaangaliwa kwa kina na uzembe huu wa kutokosa kukosa wivu, basi inawezekana usistahiki kupata pepo. Usichukue tahadhari sana. Unakuwaje wewe unakubali kwamba mke wako anakaa huko mpaka watu wanafikiria kumoa wewe, alafu unabaki kwamba yule mke wangu ni mwanamume wa namna gani? Hapana. Ifika mahala ambapo kwamba huwezi kumdhibiti mke wako, basi hauna njia ya kumdhibiti mke wako, mwache, mpe talaka, endelee na maisha, nawe tafuta mke mwingine uweze kuoa. Na usiishi katika mazingira ya namna kama hiyo. Jambo lingine, wanawake ambao kwamba ni huu wasi huu, hii nushudh ambayo inapatikana kwa wanawake. Mwanamke angalia kwamba mwanamke iwapo tu kwamba atakuwa ataitwa na mume wake kwenye kitanda chake akamkatalia pasi na sababu ya kisheria, Basi huyu malaika wanakuwa wanamlani mpaka asubuhi ifike, mpaka asubuhi, siku mzima hadi asubuhi. Sasa angalia wewe, sio kwamba tu umekaa hukumuitikia, lakini umejitenga na mume wako kwa kila kipindi chote hicho. Unafikiria ni laana ngapi ambazo zinakupata wewe katika maisha yako ya kila siku. Na ndio maana tunajikuta kwamba maisha yetu yako ovyo ovyo, kwa sababu tunafanya mambo ambayo mambo hayo yanatusababishia laana katika maisha yetu. Tuachane na tabia hizi chafu, tabia zisizofaa, zisizostahiki. Kwa hiyo tunasema hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine ambalo tutazungumza ambao umeliulizia ni kwamba huyo bado ni mke wa mtu maadamu hajapewa talaka, na hakuna haki ya mtu kuadhimia kumuoa mke wa mtu. Kwa hiyo mpaka kwanza ndoa hii ifahamike mwisho wake, hatima yake. Akishaachwa, akimaliza kaida, kama hakurejea basi ndio mtu mwingine anaweza akatokea sasa kutaka kuoa. Lakini watu msifitinishe ndoa, tusifitinishe ndoa za watu wengine. Bakari kutoka Mtakuja Pemba, anapotaja kijiji cha Mtakuja Wingwi Pemba, hichi ni kijiji ambacho nimezaliwa ndani yake, ndani ya kijiji hichi nimekulia hapo, maisha yangu ya mwanzo yalikuwa hapo mpaka nikaondoka katika kijiji hicho. Kwa hiyo amefika, amenigusa pale alipokuwa ndani ya kijiji changu. Anasema kwamba ameoa lakini imekubaliwa kwamba mahari ni kiwango fulani, lakini hajatoa chochote katika mahari hayo. Je, ndoa hiyo itakuwa ni sahihi? Ndoa ni sahihi na mahari itabakia kwamba ni deni. Kwa hiyo unapaswa kulilipa kwa haraka sana, haraka sana itakapowezekana kulilipa haraka sana. Na kuna baadhi ya watu huchelewesha mahari mpaka wanapokufa. Si tabia nzuri. Kuchelewesha haki ya mtu kulipa ni kudhulumu, ni kudhulumu. Kwa hiyo tusiingie katika dhulma, tulipe mahari za wake zetu haraka sana. Hussein kutoka Dodoma anauliza kwamba mtu anapopita mbele ya mtu anayeswali, je, anaharibu swala ya mtu? Hapana, swala ya mtu haiharibiki, ingawa tumekatazwa kupita katika eneo ambalo ni kati ya mtu na eneo ambalo analosujudia. Tusipite mbele yake mtu pasi na tusipite mbele yake, kwa sababu kufanya hivyo ni kufanya makosa. Lakini sala ya huyu mtu si kwamba inaharibika. Anauliza kwamba sala inayosalishwa na mganga wa kienyeji, je, ni sahihi imamu ikiwa ni mganga wa kienyeji? Uganga wa kienyeji, kuna uganga wa kienyeji ambao ni unafuata utaratibu wa kisheria, kwa maana mtu ana dawa za kienyeji anatumia kuwatibu watu, halina tatizo lolote, na imamu anaweza akawa ni daktari, ni tabibu katika maeneo hiyo. Ama iwapo kwamba anafanya mambo ambayo ni ya kishirikina, basi hilo ambayo kwamba ni ya kishirikina ndilo ambalo litakalotia hatiani, na iwapo kwamba ni ushirikina ambao unamtoa mtu katika Uislamu, huyo hafai kuwa imamu kabisa. Ni iwapo kwamba ni ule ushirikina ambao haumtoi mtu katika Uislamu, lakini bado ni dhambi katika madhambi makubwa. Pia ilistahiki kama wapo watu ambao katika maeneo hayo wako vizuri, basi asingekuwa imamu. Lakini ikiwa kwamba watu wenyewe wote wanaonekana kwamba ni ovyo, ndio maana wanakuwa wanaongozwa na mtu ambaye ni ovyo. Omar kutoka Tanga anauliza kwamba kupiga dufu ndani ya msikiti je, inafaa? Lakini kwa kusema kwamba dufu tulishazungumza namna makwali za wanazuoni. Dufu liko ambalo wanazuoni wameliruhusu tu kwa akina mama. Kwa hiyo hapo kwamba akina mama wanapiga dufu na shughuli hiyo ya dufu ikafanyika ndani ya msikiti, sherehe hizo ikafanyika katika eneo la msikiti, inshallah tutatarajia kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote. Umu Rihana kutoka Tanga anauliza kwamba mwanamme, iwapo kwamba mwanamke ataacha ibada, mwanamme anaweza akafikia mahala akatoa maamuzi kwamba huyo mwanamke amwache kwa sababu ameacha ibada. Mwanamke je, inapofika mahala ambapo kwamba mume aliyemuoa ameacha ibada, nini ambacho atakifanya? Tunajibu kwa kusema kwamba Umu Rihana kwamba na watazamaji kwa ujumla, naye vile vile iwapo kwamba mwanamme huyu atakuwa anazembea katika ibada, Anafanya zembea katika ibada za wajibu zinazomwajibikia, akawa kwamba anaacha kutekeleza wajibu huo, mwanamke naye anaweza kufikisha kadhia hii kwa mawali wake, wakafikisha kwa kuzichukulia hatua, kumnasihi, na ikishindikana ikafikishwa kwa kadhi, ili ikishindikana hiyo ndoa iweze kuvunjwa, ivunjwe iwapo kwamba baadhi ana mwanamume huyo anaacha kutekeleza baadhi ya ibada za wajibu ambazo zinampaswa kuzitekeleza kila siku. Kwa hiyo naye mwanamke anayo nafasi ya namna kama hiyo. Haya ndiyo ambayo tuliyakusanya katika kipindi chetu cha leo, na nafahamishwa kwamba muda wetu umemalizika, lakini alhamdulillah na maswali tuliyakusanya kwa siku ya leo samahani, na maswali ambayo tumeyakusanya kwa siku ya leo vile vile yamekamilika. Nachokutaka tu uendelee kubaki na Africa TV, mwongozo wa maisha yetu. Tuendelee kufaidika na vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Tuelewe tu kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe kinakujia siku za Jumapili, lakini vile vile Jumatano insha Allah tutaraji tutakuwa pamoja muda kama huo, lakini vile vile siku ya Jumamosi tutakuwa naye Sheikh Salum Shamsi vile vile akiwa naendeleza na kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe. Mpaka tutakapokutana tena ndani ya Uliza Ujibiwe, ni kuage kwa kusema kwamba subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza na ujibiwe wasiwasi wako